Yes, ni matumaini yangu u mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Asante kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya Habari Kwanza. Sasa huko Kenya, mwanaume mmoja amepewa talaka na mkewe baada ya sehemu zake za siri kunyofolewa na wezi au wahuni ambao walimvamia. Mwanaume huyo wa kijiji cha Mureku, eneo la bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega nchini Kenya, anaishi kwa upweke baada ya mkewe kumwacha kwa tetesi za kuwa hana sehemu zake za siri. Alfred Sifuna ana umri wa miaka 30 na anaishi kwa upweke na uchungu baada ya kuvamiwa na kikundi cha watu alipokuwa barabarani na kumwibia pesa kabla ya kuzinyofoa sehemu zake za siri na kutoroka nazo, huku sababu ya kutendewa unyama huo ikiwa bado haijulikani. Nilivamiwa nikiwa natoka sokoni na wanaume ninaowajua, wengi wao ni majirani zangu, walinibeba na kunibana kwa nguvu, kisha wakaniibia pesa nilizokuwa nazo kabla ya kunivua nguo na kukata sehemu yangu ya siri ambayo walitoroka nayo. Sijui kile walichoenda kuitendea, alisema Sifuna. Sifuna anasema mbali ya kuachwa na uchungu, ameshindwa kutimiza majukumu yake kama mwanaume katika familia yake, swala ambalo anadai limesababisha mke wake kumwacha huku watoto wake wakitaabika. Sifuna anaeleza kuwa mkewe alimtoroka kwa sababu hana uwezo wa kumtosheleza kimapenzi. Familia yangu imenitoroka, watoto wangu wanahangaika mitaani wakiokota makombe na kuwaomba watu vyakula. Nahofia wanaweza kuuawa ama kujiingiza katika makundi mabaya. Niliachwa na mke wangu ambaye amehamia pengine baada ya kugundua sina sehemu zangu za siri zimenyofolewa. Kwa hiyo siwezi kumtosheleza ipasavyo. Nashinda nikitembea na leso kama mtu ambaye ametahiri. Na sasa naomba serikali pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuingilia kati na kunisaidia kupata haki. Sifuna anadai kuwa licha ya kuripoti kesi yake katika kituo cha polisi cha Navakholo, hakuna hatua zozote za kisheria zilizochukuliwa dhidi ya wahuni hao, kwani walikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana, jambo ambalo limepelekea kutishiwa maisha yake na watu hao. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, una maoni gani juu ya tukio hili ambalo limemkuta huyu mwanaume huko nchini Kenya? Lakini pia unazishauri nini asasi za kiraia kutetea haki za binadamu zichukue hatua gani kwa watu waliotenda unyama huu? Mimi ni Zameoni Mbwale wa Habari Kwanza. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali tunaweza kukuletea. Kwa heri.